Nasikia baba anakuja. Sasa hiyo mbona mmecheka sana hiyo? You guys are so funny. Kumbe mna mambo zingine mko nazo ndani huko. Wamepanga kutumaliza.
Tumejaribu uongozi miaka yote hatupati. Sijui Wajaluo tuli, sijui na sijui tulilaaniwa, sijui naweza sema nini, sijui sisi ndio tulikosea Yesu, sijui sisi ndio Yesu original, sijui tulirogwa. Saa zingine nakanga chini naambia Raila Amolo Odinga tulitoka wapi? Sudan, basi turudi. Na huku pia tukifika Salva Kiir atatuua.
Amugani ameshindwa tena, ameshindwa tena Amugani, ameshindwa tena, ameshindwa tena, ameshindwa tena. Niliwaambia.
Mama yangu, game over. Mwenye
Huyu Raila ni kama kweli alilaaniwa, eh? Yaani kila mahali haupati kiti, president haupati kiti, eh? Kenya haupati kiti, AU pia haupati kiti. Angalia sasa Djibouti itachukua hii kiti kwa sababu Raila amefanya interview ameshindwa kujibu mtihani, eh? Anaenda pale anaongea sijui nini kitendawili kwa kiti ya AU. Bure kabisa. Sijui huyu mtu alilaaniwa namna gani, eh? Ama alizaliwa kutoka na mguu.
Mi nafurahia kushindwa kwa baba sana. Hata tagwa ingie huko ati aende akatafuta hiyo kiti. Na hisi kushukuru Mungu, namwambia asiwahi kubali baba ashinde hiyo kiti. Na hisi kumuombea yeye aachilie mambo iharibike. Sasa furaha yetu, mimi nilipiga vigeregere sana kuona baba ameanguka. Na pole sana baba, umeanguka, lakini rudi nyumbani ufanye kazi, ututetee kwa sababu tumeumizwa sana.
Unaitwa nani na pengine umeweza kupokea taarifa kwamba Kenya haijapata ule wenyekiti na pengine hisia zako ni zipi?
Oh, kwa majina mi naitwa Agnes Kerigo Mobi. Mi kuanguka kwa baba kumenifurahisha sana. Juu mi nilikuwa najiuliza kwani huku hakukuwa na mwana youth Kenya ingesimamisha imsupport juu huyu mzee miaka yake imeenda sana. Na sisi tuko na furaha juu huko ni kama alikuwa ameenda kufishwa na huko. Ndio siasa huku kwanza hiyo imerudi nini chini. Si tuna furaha juu sasa kimeumana. Juu hiyo ndio tulikuwa sisi tunagaa. Juu zile zote Damas zilikuwa zimetengenezwa, sasa tunajua zote mambo kuisha.
Ni Raila, maombi yangu usipate katika jina la Yesu. Usipate Raila kabisa, kuja Kenya. Tuachie ndani walemavu na wasiojiweza wote, usipate katika jina la Yesu Raila, utapata ya Kenya.
Akinyi ang'o timore? Je, Akinyi angependa kuuliza swali moja. Je, kama mkaaji wa Kibra, Akinyi, je, kama Raila angepita sahi ungekuwa umefika wapi? Ungefanya jambo gani?
Mimi nilikuwa nadhani nchi za kigeni hawa sio watu waizi ama nini. Sasa mimi nilikuwa nafikiria vile Raila alikuwa amekampeni kabisa hivyo, nilikuwa nadhani Raila anaenda kupita. Juu ameshajaribu hapa Kenya, alikuwa akiibwa sasa karibu mara tano, tukaona walikuwa wanamuiba. Sasa nilikuwa naamini akienda nchi za kigeni huko Raila atakuja atapata hiyo kitu.
God have mercy upon us.
Juu ni baba yangu, nilianza kukampenia Raila nikiwa mdogo mpaka saa hii hatujafanikiwa. Sasa hiyo ndio inafanya nilie kabisa, juu mi nilikuwa najua Raila anaenda kushinda kulingana na vile Raila alikuwa na kampeni. Raila alikampeni sawasawa, sijui nini imeingilia.
Hey, y'all, come look at this.
Kinyang'anyiro ya siasa Raila, umekaa kwa muda gani kwenye siasa?
Nimekaa muda mrefu kutoka utotoni mpaka nimefika kiwango hii. Tunaona hiyo ndio imefanya nikiwe na huzuni, juu mi nilikuwa na hakika Raila anaenda kupita. Sasa ni sawasawa tu, hiyo ni kujalie Mwenyezi Mungu. Raila arudi tu, tutaenda kumpokea, tuanze nini campaign fresh. Bado tuko na nguvu, bado tutakuwa tukisupport tu Raila milele na milele.
Obuli omuntu oboswa.
Hit the like button and subscribe for more. Thanks for watching. Bye bye.